Badilika-tv. Tupo kwenye mambo ya utalii kama kawaida. Kuna maisha ya viumbe vingine ambao pia ni maisha yetu sisi. Wanyama ni viumbe ambao tuko kwenye kundi moja, lakini tunahitaji katika kurefresh maisha, katika kuboresha upendo, kuweka kumbukumbu sawa, kuweka akili mpya, kuweka hali ya kuongeza furaha katika maisha. Lazima tuingize, tufanye installment ya vitu vipya, new material, new materials ambayo yanachagizwa na vitu vingi. Mtu lazima upate kufahamu ama kuviona vitu vingine vipya vingi tu, sio tu unaishia Kinondoni, Kigamboni, Mbagala, Bunju na Keko.
Kwa Mkwajuni.
Lazima mtu uwe kidogo unapata material mapya kama unavyoona hi yeah. Au ndio viewers subscriber wapya katika Badilika-tv, watalii ndio wanaingia, lakini katika hali ya kushangaza ni kwamba Watanzania tuko nyuma sana kwenye mambo ya utalii. Katika mambo ya utalii unavyoona magari ni mengi sana na sasa hivi ni asubuhi, lakini watalii ni wachache. Sijajua kwa sababu ya hii Septemba, leo ni Septemba 23 mwaka 2025. Inawezekana kwa sababu ya kipindi hiki cha kiangazi, labda ndio maana watalii wamekuwa wachache, lakini Watanzania na wengi tunatakiwa kuamka kwa ajili ya kuenjoy nchi yetu. Usiwe na enjoy tu kwenye club, usiwe na enjoy tu kwenye mambo ya mpira, mambo mengine, lakini pia.